Ninaisimamia vizuri serikali ili kusudi kero kero hizi ndogo ndogo ziweze kufutika kabisa. Ndugu zangu, sikuja kufanya kampeni, nimekuja kujitambulisha. Na mimi naitwa John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, kweli nimefurahi sana. Nimepokewa kuanzia uwanja wa ndege, mimi pamoja na mgombea mwenza, msafara kutoka kule airport mpaka hapa. Sikutegemea. Nataka niseme kwa dhati, watu wa Dar es Salaam sitawaangusha mimi pamoja na mgombea mwenza wangu. Tutahakikisha tunasimamia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na bahati nzuri katika ilani hiyo imezungumza masuala mengi. Imezungumza masuala ya kilimo, imezungumza kuhusu masuala ya biashara. Katika masuala ya biashara tutawalinda wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia na wafanyabiashara wakubwa wakubwa nao tutahakikisha nao tunawalinda, ili kusudi Watanzania wengi wapate ajira za kutosha. Tutasimamia yale yote yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi, na kwa sababu leo ni siku ya kujitambulisha tu, sipendi niyafafanue yote, ili kusudi wasije wengine wakageuka wakaanza kusema Chama cha Mapinduzi kilianza kampeni mapema. Nimekuja kujitambulisha kwa wana CCM na wasio wana CCM ili wanione pamoja na mwenzangu kwamba jukumu letu ni la kuleta maendeleo kwa Watanzania wote, na maendeleo hayana chama, lakini maendeleo ya kweli yataletwa na kiongozi kutoka Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana CCM na viongozi wote mlioko hapa na ndugu wananchi, tulipokuwa tukiomba kura katika mchakato wa Chama cha Mapinduzi tulikuwa wagombea 42. Wagombea wote tulikuwa na sifa zote sawa sawa. Na wakati tukigombea, nataka niwaeleze ndugu zangu, palikuwa na makundi 42. Na kuwa na makundi katika kugombea sio makosa, na hasa kwa chama chenye demokrasia nzuri kama CCM. Baada ya mchakato wote, chama kikaamua kunipitisha mimi na mwenzangu Mheshimiwa Samia kama mgombea mwenza. Wale wote 42 tuliokuwa tunagombea nao au tunaomba ridhaa ya chama chetu, tumeungana pamoja na sasa limekuwa grupu moja. Walikwisha nihakikishia hivyo, na mimi napenda kuhakikishia kwenu. Kwa hiyo sasa grupu ni grupu moja la Chama cha Mapinduzi, na ndiyo maana maneno yetu makuu kwa mwaka huu katika uchaguzi ni umoja ni ushindi. Ninawashukuru sana wenzangu tulioshiriki katika mchakato huo, na kwamba sasa tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola ili kiweze kuendeleza yale ambayo yalitekelezwa katika awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne, ili katika awamu ya tano yale yaliyobaki baki na yale mengine yatakayotakiwa kuendelezwa yaweze kutatuliwa kwa haraka zaidi. Ndugu zangu, ninajua leo ni siku ya kutambulishwa tu na wala sio kufanya kampeni.
Na ninaamini nimeshatambulishwa. Lakini ili kulinda misingi ya Watanzania na ya taifa letu na amani na umoja vilivyoasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Abedi Amani Karume, na kuimarishwa na kuendelezwa na viongozi waliofuata wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, ni kudumisha amani na umoja wetu. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, nimefika hapa kwa lengo moja kubwa la kutambulishwa na wananchi wa Dar es Salaam. Nimetambulishwa na nimekaribishwa vizuri sana. Na niseme tu kwa dhati, nimefarijika sana mapokezi tuliyoyapata. Nimefarijika sana na mapokezi tuliyoyapata. Nimeeleza na nimeeleza kule Dodoma katika ilani ya uchaguzi ambayo sisi na mwenzangu na wengine wote watakaogombea katika viti vya ubunge na udiwani itasimamia haki kwa Watanzania wote. Tutasimamia umoja wetu, tutasimamia maendeleo, tutasimamia viwanda, tutasimamia mambo ya afya, tutasimamia mambo ya barabara, tutasimamia mambo ya reli, tutasimamia mambo ya maji na hata kero zingine ambazo nimezitaja. Napenda kuwathibitishia ndugu zangu, ninazungumza jua linawaka, haki ya Mungu kweli. Tutafanya kazi, tutafanya kazi. Ninawaomba wana Dar es Salaam na Watanzania wote, mkiamini Chama cha Mapinduzi, mkiamini Chama cha Mapinduzi. Lakini katika kukiamini Chama cha Mapinduzi, niwaombe utakapofikia wakati ule wa kuchagua madiwani na wabunge, mchague wabunge wa CCM na madiwani wa CCM ili mafiga yale yaweze kwenda vizuri. Ukiwa na tochi ya betri tatu, ukiweka mabetri mawili halafu katikati ukaweka gunzi, ile tochi haiwaki. Niwaombe ndugu zangu, nimekwisha eleza msimamo wetu na msimamo wa Chama cha Mapinduzi. Maendeleo hayana chama. Mwana Chadema anahitaji maendeleo, mwana CCM anahitaji maendeleo, mtu wa UDP anahitaji maendeleo, asiye na chama anahitaji maendeleo. Lakini ni ukweli usiopingika, maendeleo ya kweli yataletwa na kiongozi anayetoka Chama cha Mapinduzi. Niwaombe tushikamane kwa pamoja. Sura yangu ni mbaya mbaya, lakini saa nyingine nakuaga nzuri usiku. Sura ya Samia yenyewe nzuri, lakini mnachohitaji wa Tanzania ni kazi.